Good afternoon, everybody. My name is Mr. Alexander Pasco. I am the teacher at Hekton Primary School. Actually, I am the deputy head teacher. We have trained our pupils in three languages, which are Chinese, English, and Kiswahili. And today we have a short program of interpretation. They will be interpreting a short message, a simple message from Chinese to English and then to Kiswahili. Naitwa Mwalimu Alexander Pasco, ni mwalimu mkuu msaidizi wa shule ya msingi Hekton iliyoko Sirari, Tarime. Nikukaribishe katika kipindi kifupi ambacho watoto wetu tuliowaandaa kwa lugha tatu, Kichina, Kiingereza na Kiswahili, watakuwa na kipindi kifupi cha kufanya ukalimani kutoka lugha ya Kichina kwenda Kiingereza na kwenda Kiswahili. Karibu sana utazame na uweze kushare ujumbe huu kwa watu wengine. Asante.
Shao hao.
Good afternoon.
Habari za mchana.
Ojia Mambo Sasa.
His name is Mambo Sasa.
Anaitwa Mambo Sasa.
Woshi Tanzania ren.
He is a Tanzanian.
Yeye ni Mtanzania.
Wojia we uko ren.
His family has 5 members.
Familia yake ina watu watano.
Baba.
Father.
Baba.
Mama.
Mother.
Mama.
Jeje.
Sister.
Dada.
Gege.
Brother.
Kaka.
Hewo.
And him.
Na yeye.
Woshweshi Hekton Shweshao.
He studies at Hekton Primary School.
Anasoma katika shule ya msingi Hekton.
Wohanyu lao shishi Tanzania ren.
His Chinese teacher is a Tanzanian.
Mwalimu wake wa Kichina ni Mtanzania.
Wohen gao shishwe shi hanyu.
He is happy to study Chinese language.
Ana furaha kusoma lugha ya Kichina.
Yingyu hesi wasiliu.
English language and Kiswahili language.
Lugha ya Kiingereza na lugha ya Kiswahili.
Wochiang zuo wa yu lao shi.
He wants to be a foreign language teacher in future.
Anataka kuwa mwalimu wa lugha za kigeni siku za usoni.
Sheshe.
Thank you.
Asante.